Team Job.
Kibwana, sio Kibwana, Diki.
Unataka ujichanganye mwalimu?
Nyie mnanichanganya timu Kibwana kwa sababu hamfiki.
Mwanamuziki Fobi, popote ulipo.
Mimi ni timu Diki.
Oya, ngapi leo?
Yes, kama kawaida chuma sita na tuwaahidi Watanzania, tuwaahidi watu wa Morogoro mtapata tabasamu.
Fobi,
Tumepiga chuma sita kulingana na ubora wetu wa kikosi chetu.
mwanamuziki Fobi,
Hii ndio tumesema ndio timu ya Euro.
unahitajika
Tuwaita wana Morogoro na maitika. Kwa kipekee ni lazima tuwashukuru Kibwana Shomari, lazima tumshukuru Dickson Job kwa kazi kubwa ambayo aliyofanya kuwaunganisha Watanzania wote ambao kuja hapa Morogoro.
jukwaa kuu. Fobi, popote ulipo, unahitajika jukwaa kuu. Wakati huo ndugu zangu wa Tanzania, mageti yote yapo wazi, kwa hiyo unaweza
Hii ndio timu ya ushindi na mimi ndio semaji la ushindi.
Oya, kiwango cha Prince Dube.
ukapita geti ambalo unaliona liko wazi.
Yes, kosi langu ni kubwa sana.
Hii ni kwa ajili tu ya mustakabali wa usalama wa watoto wetu.
Na kosi kubwa la CAF Champions League ndio hilo ndugu yangu.
Hili swala ni lazima na yeye awepo, kwa sababu yeye ndiye mbunge wetu wa jimbo hili la Morogoro.
Pesa ya kwanza tulifanya siku ya Jumanne, niliwaambia Watanzania na nikawaambia tangu nizaliwe sijawahi kushabikia timu mbovu duniani.
Ni mwanamichezo, mchapakazi,
Timu zangu manake ni timu za ushindi. Tukakaa tukachagua kikosi bora.
na ni mtu kweli kweli, mtu na nusu, na ni mchezaji pia.
Sasa yale nini haya?
Tunashukuru pia
Tumekasema tutachagua timu ya ushindi.
foundation yetu ya Wape Tabasamu Mama na Mtoto 2024.
Tumechagua wachezaji bora ambao wanapatikana Ligi Kuu Tanzania Bara, tukachagua wachezaji bora ambao wanapatikana CAF.
Hii ni season ya tatu, takriban season mbili zilipita na hatimaye leo tumemaliza.
Niliwaambia Watanzania kikosi ninachokileta ni cha mauaji, na huyu first half nikimkosa chuma tano chuma tatu, first half anapigwa chuma tatu.
Hii ni season ya tatu. Thank you so much kwa wale wadhamini wetu wote, lakini pia niweze kuwakumbusha fedha zote ambazo zimepatikana leo kwenye viingilio hapa Jamhuri zinaelekezwa kwenye sekta ya afya, zinaelekezwa kwenye sekta ya afya, hususan pale kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wetu wa Morogoro, kwa lengo moja tu, kwa ajili ya kusaidia
Hicho ndio kikosi bora. Yule anaitwa Koplo Samson Mbangula. Mechi yake ya kwanza msimu huu Ligi Kuu Tanzania Bara, goli la kwanza alipata hapa Morogoro, na mwaka huu anatimisha ndani ya Morogoro anatia goli. Huyu anaitwa Samson Koplo Mbangula, umemuona? Nimemleta striker engineer Hersi Said, chuma cha kwanza anatia goli. Mimi nilisema, yani ukimchukua Garibu na engineer mwenye uwezo wa kufanya mambo makubwa ni engineer. Mimi nisajili akili, wao walisajili pesa. Wale watu wachezaji ambao waliwataka wote hawakufika. Mimi wote ambao niwataka wamefika na tumepata ushindi.
matibabu ya mama na mtoto. Ndio maana tunakwambia mama na mwana, hakuna vifo tena.
Kwa kipekee lazima tuwashukuru watu wa Morogoro.
Pia shukrani za dhati kwa wachezaji wetu Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari.
Hii imekuwa ni tukio la kitaifa. Watu wamejazana, watu wamepata tabasamu, watu wamepata furaha. Furaha hii maana yake tutategemea na mwakani tutaongeza viwango vikubwa zaidi.
Lakini pia nitoe shukrani kwa media zote ambazo zimeshiriki nasi tangu tulipoanza mchakato mzima wa tamasha letu hili.
Na mimi naamini wachezaji wetu, waziri amezungumza, waziri wa fedha, timu inayoshinda milioni 10 kama afisa habari wanipe milioni 10 nikaa nayo, kwa sababu ni kazi kubwa nimefanya kujaza uwanja.
Halikadhalika Abdul Media, nikushukuru pia Mheshimiwa Abel Bogoli.
Maafisa habari wengine wote walikuwa wanashinda kujaza uwanja wa Morogoro.
Vile vile pia tuwashukuru wanahabari wengine wote.
Mimi afisa habari Dickson Job, watu wamekanyagana na nje huko wametapakaa, wanataka kuingia ndani.
Pia nimshukuru professional photographer official kutoka Young Africans Mufai.
Bwana Engineer Hersi moja kati ya viongozi wachache wa mpira ambao wanajua soka kweli kweli.
Yes, yule tu engineer Hersi, yule tu Maradona.
Mpaka kufikia hapa tunaendelea kuhitimisha, lakini niendelee kuwakumbusha na kuwasihi Tanzania, mageti yote ya uwanja huu yapo wazi.
Goli, yani ni goli la mapema kuliko goli lote, kafunga goli ambao la viwango. Muda mwingine tunasema mimi nasajili watu, na muda mwingine tunasema engineer Hersi ni mtu wa mpira, ndio umemuona. Nafasi ambayo ametengeneza Dennis Nkane, wangekuwa mashtaka kama kina Jobe wasingefunga ile goli, lakini kwa sababu engineer Hersi amecheza mpira, anajua mpira, kafunga goli gumu kuliko magoli yote ambayo sita tuliyapata.
Pita geti ambalo lipo jirani na wewe, pita geti ambalo lipo jirani na wewe,
Na mimi kwa kipekee, kwa sababu goli lake ndio ilikuwa ni goli la mwanzo la kuweka chachu ya ushindi, na mimi kwa kipekee ni lazima nimshukuru mchezaji wangu Engineer Hersi kwa kazi kubwa ambayo nimemtuma ndani ya dakika 30 ameonyesha uwezo, na mwakani Mungu akiwapendeza, nikiwa msemaji wa timu Dickson Job, ninaleta vyuma kweli kweli.
ili kusudi usalama wetu na watoto wetu uweze kuwa salama kabisa. Kama una pochi yako, una begi lako, una simu yako, shikilia kilicho chako ili urudi nacho nyumbani salama kama ambavyo ulikuja.
Mwaka huu kuna wachezaji fulani ambao ndege imechelewa, lakini mwakani nitaleta vyuma kweli kweli ndugu yangu.
Niendelee kulishukuru tena kwa mara nyingine jeshi letu la polisi mkoa wetu Morogoro,
Bwana Dube amefunga.
Prince Dube
halikadhalika RPC wetu kamanda Alex
Kaingia kaweka kamba kaondoka kamaliza kazi yake.
nilizungumza mimi taratibu yangu, nimwambia hata msemaji, nimwambia hata kocha, mchezaji anayefunga anatoka nje.
Mkama na jeshi lote la polisi, kazi imekwenda vizuri sana na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka dakika hii kila mmoja yuko salama.
Kaanza Engineer Hersi Said kafunga kaenda nje. Kaja Prince Dube kafunga kaenda nje. Kaja Samson Mbangula kafunga kaenda nje. Kwa wachezaji wangu mimi wakifunga enda nje, ndiko ni masharti yetu sisi. Na wameniheshimisha kwa kipekee. Dube amefunga na Mbangula amefunga. Kwa maana yake mimi kwa timu yangu kwa leo na furaha ambayo niko nayo. Na mimi nawaambia wachezaji kwa kazi kubwa ambayo mmefanya, mmevuja jasho, hiyo milioni 10 ya waziri niacheni mimi msemaji, kwa sababu nilikuja ndani siku 5 huko.
Niendelee kuwashukuru pia wananchi
Bwana Dube hajacheza muda mrefu lakini hajalisahau la goli bana.
wote mliojitokeza.
Dube amezaliwa kwa ajili ya kufunga tu.
Labda tu niwaambie, hamjui kama amefanya jambo kubwa sana wananchi.
Yaani hakuna mchezaji duniani amezaliwa kwa ajili ya kufunga zaidi ya Dube.
Fedha zilizopatikana leo zilizotokana na ninyi wananchi wenye upendo, wenye uzalendo na moyo, mmelipa viingilio pale mlangoni.
Dube ana principles za striker za kufunga. Mazingira yoyote Dube anaku na bahati nzuri sasa nimesikia Dube ndo anakuja katika green and yellow. Jiulize sasa, hapa una Chama, una Pacome, una Dube.
Fedha hizi zinaelekezwa kwenye
Oh, wewe.
Bwana hatari sana mwalimu.
sekta ya afya, na kwa bahati nzuri zinapelekwa hospitali yetu ya rufaa
Che, nimesema hapa una Dube, una Chama.